Na yeye mkandarasi aweze kupata tenda nyingi katika kazi zake za ukandarasi. Leo hii kawa ombaomba. Yote hayo yalikuwa mawazo ambayo akiyawaza Ariani. We Ariani, unashangaa nini? Samaira aliuliza. Unashangaa huyu kilema au? Ariani Alitingisha kichwa kisha akataka kuondoka, lakini aliangalia. Katika ile baskeli kuna chuma kilikuwa kimekaa karibu na mdomo ili akiwekewa hata chakula ale. Lakini Ariani aliona kuna unga na hakuweza kuutambua ule unga ni wa nini. Mkandarasi Upesi na kuweka tena machoni mwa Ariani. Ndipo macho yalizidi kuharibika, kumeguka vinyama vinyama, huku Ariani akilia kwa uchungu. Katika nyumba ile ambayo yupo Ariani alikuwepo mama yake na Ariani, ambaye naye alikuwa katekwa na Jessica aliingizwa ndani. We mama, nimekuambia unisamehe yale Alisikia sauti ya mama yake. Alinyoosha mkono ili amshike mama yake mkono kwa mara yake ya mwisho. Mama alivyonyoosha mikono na kumshika mwanaye akiwa analia kwa uchungu, akiwaangalia kina Musa na Kudra, walikuwa hawana hata shida, walikuwa wanacheka. Jessica naye aliumia sana. Alisimama na Mama alishangaa maana alivyoona macho ya Ariani yalivyoharibika. Alishangaa mno, leo hii anaona vizuri tu. Mara Jessica naye alikuja na kumkumbatia Ariani huku akionekana mapepe mno. Ariani wangu mzima, nilijua ushakuwa kipofu. Alimkumbatia na kumwambia hakutaka tena kumwona akiwa hai. Ariani aliwahi kwa kumkinga mama yake ili kama kufa basi afe yeye na mama yake abaki. Lakini mama Ariani naye alisema, mwanangu, acha mimi aniue, wewe ubaki. Wakawa wanagombania nani apigwe risasi mwingine abaki. Kudra aling'ata meno kwa uchungu, bila kuwasahau akina Abbas na mama yake na Ariani ndio walikuwa wanaondoka taratibu kwenda nyumbani, japo liliwafanya kundi la kina Kudra wasiweze kuelewa chochote. Wakati wanaelekea nyumbani, basi Jessica alikuwa kimbelembele, mara amshike mkono Ariani, mara mama yake na Ariani. Kiukweli alikuwa anawakera sana, ila ndio hivyo, Ariani hupenda amani, ndio maana alishindwa kumwambia ukweli. Jessica alianza kuongea. Mama Ariani, kiukweli nilikutesa sana, ila naomba unisamee yote hayo niliyoyafanya. Sikujua kwamba wewe ndio mzaa handsome wangu Ariani. Ujue mama, nakupenda eh?
Jessica alimkumbatia mama yake na Ariani. Yote hayo kisha kwamba anaishi maisha yenye auheni, lakini alipangalo Mungu kama mwanadamu hawezi tia pingamizi. Hatimaye walifika Mbezi, walishuka na kuingia nyumbani na kumwacha Samaira akielekea kwake. Ariani alifika nyumbani na kuoga vizuri, kisha akavaa nguo zingine safi ili akatafute dawa za kupunguza maumivu.
Alisema, "Jamani, yule mwenye lori anakwenda kumgonga yule kilema maskini." Lakini Ariani alikuwa karibu na eneo hilo. Alichokifanya, aliruka na kuishika ile baskeli ya kilema na kuivuta kwa nyuma. Pale pale lori likapita mahali alipokuwa kilema, lakini tayari alikuwa ameshaokolewa na Ariani. Ile kofia ya sweta ambayo yule kilema alikuwa amejifunika.